Karibu katika channel ya Afya Yako. Kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii, tafadhali subscribe, like na comment. Usisahau kutoa mawazo yoyote au maoni yoyote kuhusiana na elimu hii. Lakini kikubwa katika channel hii tunaenda kuzungumzia afya. Afya kwa maana kwamba tunaenda kuzungumzia magonjwa na matibabu ya hayo matatizo. Leo hii ningependa kuzungumzia tatizo la ugumba. Tatizo hili limekuwa ni tatizo ambalo linakumba wanandoa wengi na kila mmoja analilia kuweza kupata mtoto. Sasa kwenye chaneli hii au kwenye video hii inaenda kuelezea kwa nini ugumba unatokea, kwa kivipi unaweza kutambua kwamba mimi ni mgumba. Bila kupoteza muda tunaenda moja kwa moja kwenye mada yetu. Ugumba ni hali ambayo mwanaume anashindwa kutungisha mimba na mwanamke anashindwa kupokea ujauzito endapo wanandoa wamekutana kwa wiki mara tatu bila kutumia kinga kwa mfululizo wa mwaka mmoja. Kuna mambo matatu ambayo wanaweza kupima kwamba huyu mtu ana ugumba. Jambo la kwanza, wanandoa wamejamiana mara tatu mfululizo kwa wiki. Lakini jambo la pili, wanandoa wamejamiana mara tatu mfululizo kwa wiki bila kutumia kondomu. Na jambo la tatu ni wanandoa wamejamiana kwa mfululizo wa mwaka mmoja pasipo kupata ujauzito. Mbele yenu hapa nimewekea mfumo wa uzazi wa mwanamke. Huu ndio mfumo ambao unaelezea, unaweza kuona kwamba sababu ya ugumba kwa wanawake inawapata katika mfumo wa uzazi. Hapa ni uke, huu ni mlango wa uzazi, huu ni mji wa mimba, hizi ni mirija ya uzazi na haya ni mayai. Uke kazi yake ni kupokea mbegu za kiume na kusafirisha mpaka kwenye mlango wa uzazi na pitishwa moja kwa moja hadi kwenye mji wa mimba. Kwenye mirija ya uzazi hapa ndipo yai hurutubishwa. Kwa hiyo uke ukipokea mbegu hapa unasafirisha moja kwa moja, inapita kwenye mlango wa uzazi mpaka kwenye mirija ya uzazi hapa. Hapa ndipo urutubishaji unatokea. Kwa hiyo hiki kitu chote kikitokea, kuna vitu vingine ambavyo havionekani ambavyo ni vitu viwili. Kitu cha kwanza kuna ubongo na kitu cha pili kuna homoni. Labda nichukulie mfano, ukiwa na pikipiki, pikipiki isipokosa mafuta na ikakosa driver haiwezi kwenda. Kwa hiyo kinachofanyika, mbegu za kiume zikifika hapa, ubongo unapeleka taarifa kwamba yes, kuna kitu kinakuja. Ubongo kupitia homoni inaitwa kupitia kwenye ubongo sehemu inaitwa anterior pituitary gland, unapeleka taarifa kwamba yes, hizi mbegu za kiume zinakuja. Izalishwe homoni nyingine inaitwa follicle stimulating hormone kwa ajili ya kuyaondoa haya mayai yakutane na mbegu za kiume. Hiki kitu kikitokea, kimeshatokea. Kwa hiyo ubongo unatuma tena taarifa kwamba kiumbe kimeshatengenezwa, urutubishaji umeshatokea, inabidi kwamba izalishwe homoni mbili inaitwa progesterone na oxytocin. Progesterone kazi yake ni homoni ya mimba. Kwa hiyo ni homoni ambayo kiumbe kikifika hapa kwenye mji wa mimba kikajishikiza, ni homoni ambayo inatengeneza mazingira ya mtoto. Mtoto mahitaji yake yote, chakula, mijongeo inasimamiwa na homoni inaitwa progesterone hormone. Kwa kinachofanyika hapa, ile homoni ikitoka ikiwa mdogo, kitoto kinafanyaje? Kinaporomoka. Kwa ugumba unatokeaje? Hapa kwenye uke hapa kukiwa kuna asidi nyingi, inamaanisha kwamba mbegu za kiume zikija hapa, zinachomwa. Mlango wa kizazi ukiwa umebana, mbegu haziwezi kutoka hapo kwenye uke zikapita hapa. Hapa kwenye mji wa mimba kukiwa kuna matuma, Matuma fulani ambayo yametokea hapa ambayo tunaita fibroid au endometriosis, inamaanisha kwamba kiumbe hakiwezi kwenda kujishikiza hapa kwenye mirija ya uzazi hapa pakiwa pamebana, ina maana kwamba yai haliwezi kukutana na mbegu ya kiume, ugumba unatokea. Kwa hiyo hata kukiwa kuna viskaa hapa, kuna tishu fulani hapa, ili yai ikifika hapa likirutubishwa hapa inakuwa haliwezi kupita kwenda kwenye mji wa mimba na kujishikiza. Ina maana kwamba hapa kitu kimoja kinachoitwa mimba kutunga nje ya kizazi au tunaita ectopic pregnancy. Hiyo ndiyo zana nzima ya ugumba kwa mwanamke kutokea. Sababu kubwa ya ugumba kwa mwanamke na kwa mwanaume ni magonjwa, inaweza kuwa ni magonjwa ya zinaa. Na kwenye video nyingine tutaenda kuzungumzia ugumba kwa mwanaume na tutachora, tutaona ugumba kwa mwanaume unatokeaje na jinsi gani ya kuweza kutibu. Kwa leo tunaomba tuishie hapa, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Utakuwa umetisha sana, ili kusudi kila video ambayo inaweza kutoka wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuiona. Asante sana.